Mimi nataka niangalie mimi kwanza. Mimi nilikuwa nimedifa na Raila, lakini nimeona kijana yake ni mwerevu kushinda baba yake. Mimi kutoka leo ndafuata kijana yake. Kwa sababu wacha tuachie kijana pia inuke. Mzee amejaribu. Kama kijana wa Raila anaweza saidia watu wa media, kwa nini tusisupport kijana wa Raila? Huyo ndio Raila sasa amebaki. Raila amejaribu, ameshindwa. Sasa Raila waachie kijana wako pia achukulie na hapo. Mimi nataka niambie Raila Junior, wewe ndio kijana tunaona unasaidia wana media. Kama si wana media, vitu zinatendeka hapa Kenya tuwezi jua. Hata vitu mingi unapata watu wanauliwa, watu wa media ndio wanaambia watu. Lakini mjinga mwingine mwenye alitolewa sijui India, anakuja naongea nonsense kwa sababu analamba mataka ya William Samoei Ruto. Sisi tuwezi lamba mataka ya William Samoei Ruto.
Eyawa.
Joho, wewe ulikuwa umefinyonga hapa na Uhuru Kenyatta na huyu William Samoei Ruto. Saa hizi sasa unajipendekeza kwa sababu umepatiwa kazi. Hiyo kazi hata umeenda tu kuiba, hakuna kitu umeenda kufanya. Sisi tunakujua kazi yako ni kuenda kupora ukioa wanawake. Na mimi nataka nikwambie Joho, tafuta mwanamke mwenye unaweza oa.
Eyawa.
Wacha kubadilisha wanawake. Mwanaume unakaa na bibi mmoja. Wacha kuitwa baba zero. Uko na ndevu na hata una mtoto. Mimi nataka niambie Joho, sisi tuwezi kuja kontroliwa na watu wenye hawajazaliwa Kenya. Joho ni mwenye ameletwa tu. Joho ni mtu mwenye ameletwa na gari ya maiti. Sasa sisi Joho hakuna kitu tunaweza tuambia. Sisi wenye wanafaa tu dress ni watu wenye tunajua, watu kama Babu Owino ama wakina Ndindi Nyoro wale wa Kenya ama wakina Sifuna. Watu kama hao ndio wanaweza tuambia kitu tusikie, lakini Joho, Junet, hao ni matapeli. Huyu mwingine ukiona huyu mwingine huyu ameiba suna amemaliza, ameiba mashamba amemaliza, anakuja anatuambia nini? Wao ni watu wanabebwa na Raila Odinga. Wao Raila akiwachilia hakuna pale wanaweza enda. Na mimi nataka niwaambie hii muungano ya Kalonzo sijui ni ya Raila. Mimi nataka niwaambie for sure. Sisi kama Wakenya, sisi shida yenye tuko nayo hata si Raila. Shida yenye tuko nayo ni William Samoei Ruto.
Correct.
Sisi tunataka William Samoei aende nyumbani. Hata kama ni leo.
Kesho, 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 kesho.
Hata kama ni leo. Kama Mungu anaweza tusikia achukue William Samoei aende, tunaweza furahia sana.
Kabisa.
Tubaki na yule Kindiki, ni huyu Kindiki ni ule mtu tunakimbiza tu mara moja aende nyumbani. William Samoei Ruto amefinya hii Kenya. Ati mtu bado anaimba William Samoei Ruto 2027. Mimi nataka nikuambie kama unataka William Samoei Ruto atakikani, enda kwa mtandao usikie venye watu wanaongea. Bwana, acha niwaambie kitu moja. Wao watu wakisimama tu mzuri, wapange tu line up yao mzuri. Na kuambia saa 11 tutakuwa tumemalizana na kila William Samoei Ruto bila condom.
Yes. Chapo kafu.
Tutawapiga tu round moja, mimba ndani na waende nyumbani.
Kafu.
Mimi nataka niwaambie vijana, mshike kura, mkuwe kama Wakikuyu. Kikuyu hata kama ni chokora, utapata siku ya kura na jopa wanapiganga kura.
Kabisa.
Kikuyu hata kama ni mwendazimu, siku ya kura utajua anajua pale wanapiganga kura. Mkuwe example kama Wakikuyu. Tusikie kama kabila zingine siku ya kupiga kura, yeye anasema hii gino se return, gino se kao, gino baba se kao. Hii kitu ichukulianga na mdomo.
Eyawa.
Kura ninachukua. Unapata watu wengine wanapiganga hapa mdomo wanasapata Raila Amolo Odinga. Wengine tumefuatilia kupiga hata kura. Kura ile ililala Siaya na wako hapa Jacaranda. Alafu anakuja anasema Raila atapita. Mimi nataka niambie watu 2027 vijana tushikeni kura. Wao wazee tunataka tudili nao once and forever. Kwa sababu wao watu wametunyanyaza miaka nenda miaka rudi. Sisi tunataka sisi William Samoei Ruto wakati alikuwa kwa kanisa, William Samoei alikuwa anasema akiweka Biblia chini, sukari itakuwa sijui 50 bob nusu. Kilo moja itakuwa 90. Saa hizo vitu zimepanda, tuwezi enda kwa duka ununue. Ukienda na 1000 umebeba ka nini hivi, ka urba ka 10 bob, hakuna kitu. Alafu unakuja hapo na sifu William Samoei Ruto. Mimi kama William Samoei Ruto baada ya kwa hii kiti, mimi hakuna siku nitamsifu, maybe nikufe. Nimsifu kama niko kaburini. Mimi nataka niambie kina Kalonzo, wakina nani Matiang'i, wao wakina Mtata, wao watu waungane. Niwapatie mtu mmoja. Wakiamua Mtata simame kando, Kalonzo simame kando, Matiang'i simame kando, na kuambia Ruto atawashinda mapema. Kitu mfanye, msikuwe na tamaa. Na mimi wacha niwaambie kabila yetu. Bwana Kalonzo amesimama na Wajaluo 15 years.
Bana.
Huyu jamaa amewapigia kura. Na mimi nawaambia kila siku mkukamba akikwambia atakupatia leo. Hata kama nimekupatia date, atakuuliza kazee, nukulia nikuje za ngapi?
Eyawa.
Na akupatie. Nikuje za ngapi nikupatie mzigo? Mkamba akikwambia nakupatia, hata kama ni za ngapi atakuletea, mbona ushinde kugonga?
Eyawa.
Na sasa Kalonzo aliwapatia mkashinda kulinda kula yenu. Na sasa.
Sasa nyinyi mnataka Kalonzo afanye nini? Si Raila alisema aende akampige kula, muende kwa nyumba. Si Kalonzo aliwapatia kura? Nyinyi mlikuwa mnataka aje? Sasa mimi nataka niwaambie Wakamba, kwanza Kalonzo, utaanza kutembea kila mahali, tembea Kenya mzima, utafute kula, utapatiwa kula, kwa sababu wewe tumejua unajua kutafuta kula yako. Na mimi nataka niwaambie Kalonzo, wakileta michezo watupie nyuki. Mimi najua kama ni wachawi. Tupa nyuki.
Nyuki fanya kazi.
Nyuki na kuiba. Wao wenye watachaguliwa IEBC, waumwe na nyuki wakimbie na Kalonzo aingie kwa kiti. Mimi nataka niwaambie jamii ya Wajaluo, sisi tumejaribu, imeshindikana. Wacha tupatie Kalonzo, tumrudishie shukurani hata kama ataanguka. Wakamba wasikue na ile roho mbaya ati Wajaluo walitupatia na wataki kuturudishia mkono. Hata sisi turudishe mkono, kwa sababu 2022 hapa Kalonzo alikuwa ametafuta running mate wake, lakini Kalonzo alisema haki angaini laundi hii nampatia mbamba ya mwisho. Laundi nimeamua, nimewacha ule running mate wangu, nimeamua nimempatia mali ya mwisho. Na Wajaluo nimeamua niwapatie, na sasa aliwapatia. Sasa kama Kalonzo aliwapatia mkakataa kulinda kula yenu, mlikuwa mnataka Kalonzo afanye aje? Mlikuwa mnataka afanye nini? Si mbamba yenu alishindwa?
Eyawa.
Mimi nawaambia mbamba yenu alishindwa, Kalonzo aliwapatia mkashindwa. Msichana Mkamba akikwambia nakuletea kibwenye ukonge, anakuletea na unangonga.
Eyawa.
Wewe ushindwe. Sasa mimi nataka niwaambie Wakamba, mimi kama Kindelo Njazumba niko na Wakamba nyuma na hata kama nikufe mimi niko na Wakamba. Mimi sioni mtu mwingine kwa sababu Wakamba hawa wanatupatianga fofili na tunashinda kulinda kula yetu. Sasa mimi nataka niambie Kalonzo, popote huko anza vinya, amuka uanze kutafuta kula yako, kwa sababu hao watu hawana namba sasa hii. Wewe unaweza enda kila mahali, wewe kama ule msichana mrembo unaweza jiuza kila mahali. Sasa amuka Kalonzo, hoja kulala kwa ndalasa. Kabisa. Kalonzo power. Power. Kalonzo power.